Nyota zetu bwana, hatuwezi kubali. Nyota yetu imepotea, tunataka nyota irudishwe na Ezekiel. Alafu mnashika pasta wetu kwa sababu nyota imepotea.
Kesho tunaenda maandamano bwana.
Hatuwezi, hatuwezi,
Kanisa ya Kanyari tunafunga.
kwa sababu walisikia kwamba Pastor Ezekiel anakuja kukulisha baba Biblia, ndo wanamshika Ezekiel. Hii hatuwezi kubali, hatuwezi.
Bwana, kesho tunaenda maandamano.
Gipses Tialala kesho Jacaranda.
Kwenda wajinga. Wajinga nyinyi.
Sawa, mimi ni AK47. Sitaingilia mambo ya watumishi wa Bwana. Tunataka kujua Wakikuyu wangapi ambao wanalaghai watu Kenya.
Ezekiel.
Tunataka kujua mtu asitutajie tena Ezekiel hapa na bwana naitwa na David Owuor na ule pastor wetu wa kitambo ambao alikuwa bwana Deya ambao alikuwa anasema Deya anauza watoto.
Yes.
Hao Wakikuyu wanatuiba hapa Kenya bwana. Mwache kutupima. Mjaluo akiinuka kama anaambia watu Mjaluo ni mkora. Mjaluo akisimama president anaibiwa. Kwani Mjaluo hatakikani hapa Kenya bwana? Mwache kutupima bangi bwana nyinyi bwana.
Ongea bwana.
Mwache kutupima bangi bwana.
Ongea wana hawa.
Amuta tupima hapa bangi wa Kikuyu. Ya kwamba Mjaluo kama imenuka kama bishop mnakusanyana na rais mnagandamiza Mjaluo. Mwache upumbavu bwana. Mudili na Mackenzie, Mackenzie si Mjaluo. Mwache hiyo jinga bwana. David Owuor ni daktari tena ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu ni Mjaluo mnataka kumkandamiza. Hao wakora wenu wa deliverance ambao wanasema tumeni pesa kwa M-Pesa, si hao ni wakora. Si muende mshike yao na ufunge hiyo TV zao. Mwache kutupima bwana. Hapa Kenya Mjaluo atafanya Kenya nataka na atafanya vile anafikiria. Mwezi kutufungia TV ya Pastor Ezekiel kwa sababu na hii yenu ya wakora deliverance. Hao matakataka ambao wanasanya hapa pesa kila siku, every Sunday William anasanyika nao. Si ni ukora? Ule mwingine pia amekuja hapa kujenga tena anapea watu msaada. Msaada gani? Kwani yeye anavuna wapi? Shamba yake ako wapi? Akina Manjuru na huyu ako karibu hapa na Shell hapa. Amuda tupima. Lazima Owuor awachuliwe na lazima Ezekiel pia aachiliwe.
Utapiga kamera na hiyo.
Hatuwezi. Hii hatuwezi. Mambo ya hujuma ambayo inataka kuhujumia Wajaluo, kama ni president mnatuhujumu, kama ni pastor mnatuhujumu. Kwani hii Kenya ni ya Wakikuyu? Ni Wakikuyu na Wakalenjin wanataka kutawala. Ati kama wewe unakuwa bishop, we umeshirikiana na mkora. Raila Odinga akijaribu kusimama, ati Raila Odinga ni mkora. Hii hatuwezi. Kuanzia kesho mtajua Wajaluo ndio wanaishi hapa Kenya, nyinyi wajinga bwana. Hatuwezi bwana. Lazima tupate haki yetu kama jamii. Lazima. Ni lazima tupate haki yetu kama jamii Wajaluo. Lazima. Mahali imefika, kama unaona inakuuma, tunagawa Kenya, tunaenda na watu wetu. Tuende na Ezekiel kwetu. Tuende na David Owuor kwetu. Yes. Hao walaghai wabaki kwao. Lazima Ezekiel awachuliwe. Hiyo ni demand tunatoa kama Wajaluo. Awachiliwe. Yes. Yes. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Hatuwezi. Sisi kama Jacaranda headquarter bunge la wananchi tuna demand mtumishi wa Bwana Pastor Ezekiel awachiliwe mara moja.
Tunataka Ezekiel bwana.
Tunataka Ezekiel bwana, hatuwezi kubali bwana. Nyota yetu imepotea, tunataka mtumishi arudi, arudishe nyota.
Nyota yetu bwana.
Nyota zetu bwana. Hatuwezi kubali. Nyota yetu imepotea, tunataka nyota irudishwe na Ezekiel. Alafu mnashika pastor wetu kwa sababu nyota imepotea.
Kesho tunaenda maandamano bwana.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Kanisa ya Kanyari tunafunga.
Kwa sababu walisikia kwamba Pastor Ezekiel anakuja kukulisha baba Biblia, ndo wanamshika Ezekiel. Hii hatuwezi kubali.
Bwana, kesho tunaenda maandamano. Ezekiel atoke bwana.
Hatuwezi. Hatuwezi. Tunatoa demand kama headquarter ya bunge la wananchi, Ezekiel iwachiliwe mara moja. Washike wale wa Kikuyu. Sing'ang'a pia kuna kesi ya kuua. Si ashikiliwe, Sing'ang'a pia awekwe ndani. Kwa sababu Ng'ang'a hajawekwa, ni Mkikuyu. Hii hatuwezi kubali. So sisi kama jamii tunatoa demand, mtu wetu awachuliwe.
Ama tuende maandamano.
Ama tuende maandamano. Kama mbaya mbaya. Tutagawa hii Kenya mkiendelea hivyo. Nikimalizia nasema hivi, kwa dakika moja nikimalizia. Raila Amolo Odinga. Namalizia nikisema hivi. Bwana President Raila Amolo Odinga, kesho tunakuja kukulaki katika Jomo Kenyatta International Airport. Na kuna demand mimi kama mfuasi wako Msugu nasema hivi. Tuko na wabunge ambao wanafaa kutolewa katika chama chetu ya ODM. Kuna wabunge wanafaa kutolewa na wauliwe. Mmoja wao ni Paul Abuor. Paul Abuor ni mbunge wa Rongo. Hapo Rongo bwana.
President, ghetto president ametosha kukuwa president hapo. Gaucho pewe hiyo tiketi ya Rongo constituency. Gaucho kuwe mbunge wa Rongo. Tutoe hiyo Paul Abuor.
Gaucho mgani?
Itolee Paul Abuor, Gaucho kuwe mbunge.
Gaucho huyu.
Haiwezekani.
Hauwezi.
So tafadhali ni lazima itolewe Paul Abuor, Gaucho kuwe mbunge wa Rongo constituency.
Hauwezi. Gaucho mgani?
Asanteni sana.
Bwana Mungu! Bwana Mungu!